Hey, okay. Malaika umenifurahisha lakini sawa tu. Asante lakini. Okay. Mimi hata nimeshangaa. Nimeshangaa. In fact, kulingana na yale yote imetendeka online wakati Dave alipotea, Mungu ndiye amejua. Mungu ndiye amefanya nini? Amejua hayo yote. Na tena Mungu wa Dave na Mungu wa fans ambao walikuwa naomba kwa bidii ndio imetenda mema. Sisi tumeshukuru. Na tena nimeshangaa. Kumbe haya yote watu wanasemanga juu ya Senior Dave ni uongo zote. Now I've come to realize. Zote. Zote. Kila kitu unaona hii haya yote mtu akituna Dave, Dave anaharibu jina ya Dave. Haya yote watu wanalipwa tu ili waharibu jina ya Senior Dave. Na mimi nikikaa chini nikiangalia huyu Dave alikosea watu wapi? Sioni. Dave ni mtu tu Mungu anamtuma. Ona venye Dave alituma, mtu Mungu alimtuma Kisumu. Mtu ameua mama yake na amekuja amekaa as if hajui lolote. Si Dave ametoboa siri? Mungu wa Dave will never fail Dave. Mungu wa Senior Dave will never fail Dave. Let me tell you the reality. And this is why God gave him Wambo. Kila kitu inatendeka na wakati yake. Ukiona kitu ikifanyika, imefanyika na wakati yake. Na Mungu ndiyo mpango ya kila kitu. Na Mungu alijua one day one time nitaleta mtu kama Wambo. Na tena akasema one day one time so called Anita, so called Anita atalipwa na watu akuja haribu brand ya Senior Dave. Wengine walikuwa nasema niachane na Mark. Mark hata sina shida na yeye. Shida ni venye aliita Dave Mokora. That's the only thing. Ni akasema waliact kuna movie, kuna loyalty test waliact kama wale watu wa Illuminati, waliact na watu wa Illuminati. According to you ilikuwa act. Juu kulingana na venye mulijifanya mukaenda hivi pata mulileta yule msichana yule malaya yule mulileta pale akaenda kwa akatrack yule kiongozi. Si unakumbuka? Sijui alikuwa master, sijui kiongozi, I don't know. Si nyinyi mlimleta pale. Unajua hizi vitu, wacha nikwambie the reason why watu wanasema vitu ni act. Wacha nikwambie. Unajua in terms of uchunguzi, in terms of investigation, kama una investigate something, mtu anaweza ona una act. Because the way you are planning those things, mtu anasema this person is acting. For example, you are going to mnaenda kushika mtu mahali, umevaa kama mwanamke. Sasa according to you mtaona kama mna act, mnajifanya ili mshike hawa watu. Hiyo sio acting. Hiyo ni kitu ambayo iko real. Real. Because unafanya hayo yote ili ushike yule ugaidi unataka. Kama mungevaa women dress wakati pale mlienda kushika huyu pastor. Huyu pastor alikuwa anaitwa nani? Huyu aliconfess akasema ameacha na mambo ya ushirikina, Illuminati. Pastor James, I don't know. Si muliona venye mlivaa? Bila vile nyinyi kuvaa hivyo, haungepata huyo. Hamungepata. Sasa usifanye kitu hata wewe umejua hiyo ndio kazi yako. That's why we always do investigation. Tena unakuja unatuambia tulikuwa tuna act. Hiyo ndio kitu inaniuma zaidi. Pale hata umeact pale wakati mli approach wale kiongozi pale, ukasema Mmekuja mkajifanya yule ni mtoto yako, yule mtoto ambayo kiongozi alikuwa nayo hata anataka kupeleka Dubai. So ulijifanya huyu mtoto wa shule, mtoto wake alipotea. Sasa maybe hiyo ni unasema mna act, but in real sense mnafanya vitu za ukweli. Unafanya hayo yote ili utafute mbinu ya kushika hao. Wewe sema mtu ana act. Mimi hiyo kitu ndio sitaki kabisa. Dave is doing real things in life. Ona sasa Riaga, utapata mtu anasema Riaga is acting. Ona venye Riaga anapitia. Alafu mtu na mdomo yake na akili yake atakuja jaribu Riaga. Jaribu. Jaribu wakina Riaga, jaribu wewe umegusa Dave, lakini jaribu Riaga, utajua hujui. Utajua hujui. So let's give these people time. Mungu ndiye amejua kwa nini aliweka watu asaidie watu. Dave amesaidia watu wengi. Dave amesaidia watu wengi. Dave helped many people. Wewe, why do you think Fred amependa Senior Dave? Why do you think? Fred amependa Senior Dave kwa sababu hii wakati bibi yake alipanga kumuua. Unakumbuka? That's why hiyo ndio rafiki ilianza na hapo na imekuwa hapo na imekuwa hapo hadi saa hii. Sasa msikuje kusema mambo yenu, oh mara ho, oh si new text, oh mara ho. Mimi hiyo kitu sitaki. Unakuja na kiuno kama ya chirani. Kiuno inakaa kama charani. Kiuno inakaa kama charani. Unakuja unatuambia nini? Ona sasa, ona Mpizi. Mpizi, mimi kivyangu, I think I can forgive you in condition. Condition number one, you must tell us who bribe you. Who bribe you kuharibu jina ya Senior Dave. Mimi according to you, kuna watu wawili hapa naona. Is either Mark ama Anita. Alafu Anita pia amekuwa bribe na Jeremy. Sasa na Jeremy kusema, si unaona sasa mtu ili mtu amini. Usana kumbe hawa watu si kama bibi yake anasema ni acting. Sasa sisi tutuamini aje? Sasa hiyo ndio kila Anita anajaribu kufanya. Jaribu. Utajikuta hauna YouTube channel. Jaribu Jeremy. Jaribu. Chuma chenu iko motoni. Lazima ukuje muombe Dave msamaha. Mimi hiyo nasema live and direct. Otherwise, continue subscribing this YouTube channel so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Turn on notification bell. If I upload, oh, Simeon ame upload video. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation. Thank you. Aya.